Yanga bingwa, hivyo ndivyo ambavyo mitaa inazungumza bwana, lakini ziko sababu nyingi kweli kweli zilizochangia Yanga kuwa mabingwa. Mimi pamoja naye Godlisten Muro hapa tutakwenda kukujuza zile small small details ambazo Yanga zimechangia wao kuwa mabingwa. Tunafahamu wako nyota ambao wana misimu mitatu, miwili ndani ya klabu ya Yanga, lakini wapo nyota ambao walisajiliwa msimu huu kwenye dirisha kubwa na wapo ambao waliingia pia kwenye msimu wa dirisha dogo. Umeelewa vizuri, lakini mwalimu pia wa Yanga ni mpya kabisa, mwalimu Gamondi, sio yule Nabi. Na wapo pia baadhi ya mameneja pale wa benchi lile la ufundi la Yanga wameingia pia msimu huu. Tutakwenda kutazama namna ambavyo hawa wamechangia Yanga kuupa ubingwa, sio ubingwa tu, bali ni ubingwa wa heshima. Wacha nikwambie bwana, magoli mengi kweli kweli pia yamefungwa na Yanga msimu huu. Je, unafahamu nyota gani ambao wameweka mchango wao mkubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga? Tutakwenda kumsikia hapa Godlisten Muro. Uko vyema?
Eh bwana, niko bien.
Afya yako iko tele vizuri kweli kweli?
Solo la bien, Waspanyola wanasema estoy bien, yani niko salama, fiti kalikiti.
Ndio. Ndio. Wakati Muro anajipanga kwenda kukupa kile ambacho Yanga kimesababishwa na nyota wake kuchangia kupata huu ubingwa, na kupa taarifa njema bwana ya Mabati Quality.
Naam.
Mabati Quality bwana ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kuanzia geji 28 na geji 30. Yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Njoo kiwandani na wateja 10 wa mwanzo, kuna ofa ya ubingwa wa Yanga bwana, unatembea nayo, unapunguziwa 30% ya bei ambayo imezoeleka kila siku. Njoo kiwandani uondoke na mzigo. Na taarifa njema bwana, ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Piga bati leo, alafu miaka 10 sikilizie kama imepauka. Sio unanunua bati bwana, mnaanza kuulizana bati rangi gani, haieleweki, njano, kijani ama nyekundu. Fika kiwandani nisimalize maneno. Godlisten Muro.
Hisabati yangu iko pale pale, 30% ikipungua, mabati ya shilingi milioni 1 wewe utakuwa umesevu shilingi 300,000.
Ndio. Ndio. Very sure Muro.
Mabati ya shilingi milioni 10 umesevu shilingi milioni 3.
Milioni 3.
Ukinunua mabati ya shilingi milioni 100, tajiri wetu mwenye tenda zako za ujenzi bwana, mabati ya shilingi milioni 100 unasevu milioni 30.
Ndio. Ndio. Sasa unafikiri hela ndogo hiyo?
Mzee wangu, vibanda vingapi kule maeneo yetu ya kujidai?
Ni hatari kweli kweli. Godlisten Muro, bana Yanga bingwa.
Naam, Yanga bingwa.
Mitaa inazungumza, wenyewe wanashangilia.
Umezungumza kama Garibu Saidi Mohamed GSM. Chochote anachoulizwa na anatisha kwa sababu ubingwa wa tatu uta.
Kila swali akiulizwa Yanga bingwa. Ndio. Bana, mimi nataka sasa tutazame zile small small details zilizosababisha Yanga kuchukua ubingwa.
Naam.
Hawa nyota wake, mchango wao, mabao mengi yamefungwa.
Kabisa.
Nataka tutazame mchango wa wachezaji hasa ambao waliosababisha moja kwa moja Yanga kwenda kutoa ubingwa huu wa 30 kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, wa tatu mfululizo.
Wanasema ukiona jumba zuri linavutia, linapendeza, lina bati bora kama Mabati Quality, lina rangi nzuri, basi ujue ndani yake kulikuwa kuna nondo na mchanga, havionekani, vimefichwa na ile rangi bora, mabati nzuri.
Ndio. Ndio. Very sure Muro. Ndio.
Maana yake ni kwamba nyuma ya mafanikio ya klabu ya Young Africans msimu huu wakitetea ubingwa mara tatu mfululizo, kuna details nyingi sana ziko nyuma ya pazia, kuna taarifa nyingi sana, kuna information za kutosha za kujaza kichwa cha msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, lakini tutakuwa tunavigawa vipande siku baada ya siku, sababu story ya ubingwa tumekubaliana na Sisco bado ina segment za kutosha.
Yes. Yeah. Ndio. Nyingi mno.
Changanya na tetesi, mambo ndo mengi zaidi.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa haraka tu Sisco, wakati mambo yakiwa bado moto moto, na nafikiri hata timu bado hata kufika Dar es Salaam bado haijafika, unaweza ukatazama vitu vichache tu kutoka kwa Young Africans ambavyo vimekuwa chanya sana katika ubora wao wa msimu huu ambao umekuwa ni ubora wa kushtua.
Yeah.
Young Africans ya Nasreddine Nabi ilishtua kwa kiasi chake, lakini hii ya Gamondi imeleta simanzi kwa timu nyingi, lakini pia imepeleka furaha kwa mashabiki wengi.
Yes.
Wengi wametibiwa magonjwa yale yasiyoambukiza, stress, sonona, msongo wa mawazo na kadhalika.
Ni kweli.
Mimi namba moja namtazama namna ambavyo amekuwa akirecruit mchakato mzima wa Young Africans tangu wakati ule ikiwa inaenda katika hali ya kawaida mpaka pale ilipofika. Hapa Umguse Engineer Hersi Said.
Okay.
Huyu ndio mtu wa kwanza kabisa ambaye unaweza ukaona vision yake ilikuwa ngumu na ilikuwa inabidi itimizwe kwa machozi, jasho na damu kwa kiwango gani.
Ni kweli Muro.
Nitakuuliza wewe, labda ni mechi gani ya ligi kuu msimu huu hakuwa uwanjani? Hiyo swali linaweza likawa gumu sana kulijibu.
Sikumbuki. Ni kweli.
Inakuonyesha commitment yake, si kwa sababu ni kijana, lakini ni kwa sababu ameamua project iende.
Yeah.
Huyo ndio nyota namba moja unaweza ukamtazama, kwa sababu yeye anawakilisha mambo mengi, mambo mengi anawakilisha, kwa sababu pia kina GSM wanaweza kuwa nyuma hapo, ili mambo yaende lazima yeye pia makaratasi yaandikwe vizuri.
Yes. Okay.
Lakini nafikiri miongoni mwa sajili bora za msimu huu wa Young Africans ambazo sasa Engineer Hersi alikuwa miongoni mwa waliokuwa up front kuhakikisha sajili hizi zinafanyika, nafikiri nilikuwa usajili wa kocha Miguel Angel Gamondi, kwa sababu unaachana na Nabi ambao alikuwa amekuja kuondoa utawala wa Simba, unaachana na Nabi ambao alikuwa amekuja kuondoa utawala wa Simba kwenye maeneo ya ngao ya jamii, ligi kuu, FA, mpaka anaifikisha timu kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Gamondi.
Replacement yake sio ndogo bra, kwa sababu wakati unamgusa Nabi anaondoka, unaangalia Morrison anaondoka, Tuisila Kisinda anaondoka, Juma Shabani anaondoka, Yannick Litombo Bangala anaondoka, mfungaji bora msimu uliopita Fiston Kalala Mayele anaondoka.
Yeah. Ndio. Anaondoka. Mayele anasepa.
Sio kama unanielewa.
Ni kweli.
Maana unamleta kocha ambaye hata kuja tu kuonyesha ubora wake, lakini atakuja kucompile kikosi kinachoonekana kina upya, kina pancha pancha matundu kibao kwenye tairi ambao la watu walioondoka, tunaziba pancha na gari lionekane linatembea barabara.
Ndio.
Hapa ndipo ambapo Miguel Angel Gamondi anageuka kuwa profesa mzuri sana katika benchi la ufundi la Young Africans.
Okay.
Alikuwa ana msaidizi wake kutoka Senegal kwa maana Musa Ndao, lakini mtu pekee ambao sisi tutakuja kumzungumza siku yake special ni mtu anaitwa Talbi Lagrouni.
Yeah.
Talbi Lagrouni huyu alichukua kijiti kutoka kwa Helmi Galdish. Helmi Galdish alikuwa ndio binadamu ambaye alikuwa anatengeneza fitness ya wachezaji chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Yeah.
Anaondoka Helmi Galdish kwa sasa amekwenda Orlando Pirates.
Orlando Pirates, yes.
Chama langu mimi kwa Afrika Kusini ni wale Buccaneers ama Orlando Pirates ama the Bucks. Yeye ndo amekwenda kuwa kocha wa viungo.
Ndio.
Sasa ili uione Young Africans ambayo tulizungumza mwanzoni mwa msimu, JKT anachukua 5, KMC anachukua 5, Asas ya Djibouti anachukua 5, Mnyama alichukua 5, KMC alichukua 5 na kadhalika. Lazima uongelee ile fitness waliokuwa na wachezaji. Wanapikwa vipi? Wanakwenda gym kwa kiwango gani? Wanakwenda mchangani beach kwa kiwango gani? Wana recover miili yao kwa kiwango gani? Hapa ndo unamgusa Taibi Lagrouni. Huyu ndio aliyekuwa anamfanya Gamondi popote ambapo amepatiwa nyumba yake ya kuishi, iwe ni Masaki, iwe ni Mikocheni, iwe ni Mbezi Beach, iwe ni Upanga, analala usingizi mzuri kwa sababu alikuwa na yule Taibi Lagrouni.
Yeah.
Kwa ukiona Young Africans yule Yao Kouassi alikuwa anacheza dakika zote 90, ile go and return kibendera mpaka kibendera, hapa ulikuwa una Taibi Lagrouni. Hao tumewagusa kwa kiasi kidogo, tutawagusa kwenye siku yao ya kugusa benchi la ufundi la mchango gani kwenye ubora wa timu. Wajiandae watazamaji wetu. Lakini moja kwa moja Sisco, nitarudi kwenye swali lako kugusa hawa nyota basi. Baada ya kupikwa vizuri na Taibi Lagrouni, baada ya kuwa wamepikwa vizuri na Nasreddine Nabi na Musa Ndao, wana meneja pale anasikiza shida zao na kutatua baadhi ya mambo, bwana mtaalamu wetu bwana unamwongelea Walter Harrison, sio?
Ndio. Yes.
Na wengine wote ambao wanahusika na ile timu. Kuna wachezaji waliibuka kidedea kuonyesha kwamba sikuja kutalii, sikuja katika jiji la Dar es Salaam kushangaa ile fukwe ya Coco Beach, sikuja kushangaa wale dagaa mchele ukila kwa ugali ladha yake inakuwaje.
Yeah. Ndio Muro. Ndio.
Walikuja kwa ajili ya kazi maalum.
Okay.
Hapa nyota ambao nimejaribu kuorodhesha kwa kiwango kikubwa, na waheshimu wote kwa mchango wao, naheshimu kila mmoja kwa performance aliyoifanya.
Yeah.
Lakini leo nitawagusa nyota ambao moja kwa moja taswira zinawagusa kuanzia kwenye takwimu, mchango wao moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah.
Kuna wapo ambao walimaliza msimu uliopita wakaendelea kusalia kwenye timu wakati kina Mayele wanaondoka, lakini kuna wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi ambacho nguvu ilipungua wakati msimu unaisha kuelekea msimu huu.
Ndio.
Namba moja, probably utaangalia mtu ambaye ameendelea kuiretain team kwenye balance yake na confidence.
Ndio.
Huyu ni Djigui Diarra brother.
Okay.
Unaongelea takriban clean sheet 12.
Maana yake kati ya michezo yao waliocheza 27, kama una clean sheet 12, maana yake umecheza michezo 15 uliruhusu bao. Sio? Lakini michezo takriban 12 ulikuwa unakwenda wavu wako bila kuguswa.
Ndio.
Kwa hiyo Djigui Diarra nafikiri miongoni mwa sajili zilizokuwa bora kwa maana ya kumbakisha tu ulikuwa ni usajili unaojitegemea.
Ndio.
Huyu nimemgusa kwa sababu ya performance yake bora, eneo lake la center backs kina Jobu, Bangala, Baka, Ibra, Mwamnyeto, defenders wa pembeni na kadhalika. Lakini moja kwa moja utaanza na top scorer wao wa msimu, japo msimu hujaisha, lakini kwa Young Africans as far as msimu ulipofikia utamwangalia Aziz Ki.
Yeah.
Kwa performance aliyokuwa nayo ni kama amekwenda kudabo na zaidi alichokifanya msimu uliopita.
Yes. Msimu uliopita ndio.
Wakati Mayele anamaliza msimu alikuwa na bao 17 akifungana na Saido, Azizi alimaliza na bao 9. Leo hii unaongelea Azizi tayari ameshaweka kambani bao 15. Achana na assist zaidi ya 7 ambazo alizonazo, tuongelee tu ule mchango wa yeye kufunga mabao. Maana unaongea tayari ameshazidi mabao 6 zaidi ya aliyofikia msimu uliopita.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita ilikuwa ni kwa mechi zote za msimu.
Yeah.
Hapa bado ana mechi zingine za kuspare kama 3 mbele.
Ana mechi tatu.
Kwa hiyo utatazama mchango wa mabao yake 15 jumlisha zile assist zaidi ya mchango wa mabao 22.
Ndio.
Lakini Azizi anawakilisha kitu gani? Anawakilisha powerhouse, anawakilisha engine ya Young Africans msimu huu kwenye kupata ushindi katika michezo yao. Ilikuwa ni eneo la katikati ya uwanja.
Yeah.
Unamgusa Aziz Ki Stephane, unamgusa Zouzoua Pacome Peodoh, unamgusa Nzengeli Maxi Mpia, unamgusa Mudathiri Yahya Abbas.
Ndio. Mudathiri Yahya Abbas.
Hawa watu wanne, huwezi amini Sisco, wamepiga kamba 40.
Okay.
Hawa watu wanne Sisco, narudia tena, wamepiga kamba 40 za kufunga moja kwa moja.
Watu wanne. 40. Ndio.
Hatujagusa assist zao brother. Kwa hawa watu viungo wanne na wote wanacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, japo Mudathiri amekuwa akitokea sometimes chini, na huyu unaweza kusema ndio most accurate player kwenye hili duru la pili, yaani mchezaji aliyekuwa na usahihi mzuri wa kubadilisha nafasi. Huyu bwana mpaka sasa ana bao 9, amemfikia Max Nzengeli mwenye 9, zinakuwa 18, jumlisha bao 7 za Pacome.
Ndio.
Kumbuka naye alikuwa na majeraha, zinakuwa bao 25, jumlisha 15 za Azizi ndio unapata zile bao 40. Kwa hiyo unaweza ukaziona bao 40 kati ya 60 ambazo wamefikisha leo hii zilikuwa zinatoka moja kwa moja kwenye idara ya kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 66. Lakini nikajaribu kutazama mchango wa washambuliaji wa kati ama washambuliaji mbele ya hawa viungo, sababu hao ndio wakati mwingine tunawatazama kama watu wa kutengeneza matokeo kwenye mchezo.
Yeah, ni kweli.
Maana hapo msimu huu lazima utagusa timu ilikuwa na Musonda, ilikuwa na Mzize, timu ina Gede ambaye amekuja dirisha dogo, lakini mwanzo timu ilitanguliwa na Swaiba wako kutoka Ghana, Hafiz Walter Konkoni.
Ndio. Ndio. Hafiz Water Konkon.
Huyu huwezi amini aliondoka na bao moja tu bwana, usicheke.
Okay.
Alipiga bao moja.
Kwa nini nisicheke?
Usicheke.
Sawa.
Yanatokea.
Ndio.
Yakikukuta kama wewe striker na mpango wako uliniambia kwenda Zamalek, utatuambia.
Hatari. Ni kweli.
Kwa Hafizi aliondoka na bao moja, ilikuwa inawapa sababu milioni za Young Africans kwenye dirisha dogo kuachana naye, na kweli waliachana naye.
Yeah. Okay.
Sasa tunamgusa miongoni mwa wachezaji ambao waliingia dirisha dogo kuchukua nafasi ya Hafizi, probably ilikuwa ni Joseph Gede Nadu.
Joseph Guede Genadu.
Tulianza kupiga zile tetesi tukiwa viwanjani, kama unakumbuka vizuri.
Yes. Kabla hajatua tukazipiga tetesi akaja akatua.
Na alionekana huenda ni mchezaji ambaye angekuwa amedelay sana kuingia sana kwenye mfumo.
Yeah.
Lakini mwanangu huwezi amini bana. Wanasema mtu sio mbuzi, usimkatie tamaa, asiyefaa kafaa.
Usimkatie mtu tamaa. Asiyefaa kafaa. Yeah.
Leo ukimtaja Gede, wananchi wengi tu ukawaambia bwana, vipi tuachane nao, wanaweza wakakutolea jicho fulani la tochi. Bwana, unazungumza nini?
Yeah, ni kweli.
Huyu bwana ameshapiga bao 5 tangu amekuja tu kaka Januari mpaka hapa ameshapiga bao 5.
Kwenye muda mfupi tu.
Kumbuka hapo katikati kulikuwa kuna AFCON, ligi zilisimama.
Ndio.
Kulikuwa amecheza kimataifa. Maana kulikuwa kuna muendelezo wa moja kwa moja, huenda mwamba angekliki mapema.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na bao 5, ukijumlisha moja ile la Hafizi, kwa maana mastriker hawa kutoka ukanda wa Afrika Magharibi wanakuwa na 6.
Mabao 6.
Musonda kwa kufunga leo anafikisha mabao 4 kwenye msimu, yanakuwa 10.
Ndio.
Unamaliza na mtoto wetu mzawa Mzize ana mabao 15.
Clement Mzize.
Kwa idara ya ushambuliaji pale juu kwenye mabao 60 imepika mabao 15 tu.
Ndio.
Ni robo, yani ni 1/4 ya mabao, kwa sababu 15 gawanya kwa 60 ukirahisisha unapata kwa 15 moja kwenye 60, 15 ni 4. Kwa hiyo robo ya mabao ya Young Africans msimu huu yametengenezwa kwenye idara ya ushambuliaji, wakati karibia robo tatu ya mabao ya Young Africans msimu huu yametoka kwenye idara ya kiungo.
Ya kiungo.
Kwa hiyo ukiangalia eneo la kiungo la wale watu wanne, Maxi, Pacome, Azizi na Mudathiri, mabao 40 jumlisha 15 na striker unapata 55.
Ndio.
Yanabakia mabao matano tu ndio yaliyotoka kwenye idara zingine kama za ulinzi, ambapo hapo utaona Yao Kouassi Attohoula pia ana bao lake katika eneo hilo.
Ndio. Ya ulinzi huko. Ndio.
Sivyo? Dickson Job alifunga mapema tu mwanzoni mwa msimu, ana bao lake.
Yeah. Yes.
Mwamnyeto alifunga bao nafikiri kama siko mistaken. Kwa hiyo utaona huo ndo ulikuwa mtawanyiko wa mchango wa moja kwa moja wa nyota yetu.
Okay.
Lakini ukitazama wakati huo huo Sisco, kuna wachezaji ambao wameingia kwenye mchango huo wa moja kwa moja, lakini ndo msimu wao wa kwanza kwenye ligi yetu.
Yeah.
Hao ndo kina Gede, akina Maxi, akina Pacome, unaongelea akina Yao Kouassi, ambao Yao Kouassi unapoongelea kwa sasa ndio top assist kwenye upande wa walinzi.
Ndio.
Huyu bwana kashapiga vyuma vya kwenda kufunga mabao zaidi ya 7.
Okay.
Utaona ule mchango wake ulivyokuwa ni mkubwa msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwa maana ya nyota ambao wanaingia moja kwa moja kuonyesha namna ambavyo Young Africans waliamini katika uwezo wao na wakaamua kuingia kwenye benki, kuvunja benki kwa ajili ya kuwapata, na wamekuja kuwalipa hichi ambacho umekiona. Hao ndio kwa ufupi, japo segment zitaendelea Sisco kuendelea kutazama mchango wa mmoja baada ya mwingine. Hapo tumegusa tu kwenye upande wa takwimu. Kuna watu watakuja kugusa kwenye physical fitness, eneo la utimamu wa kimwili. Kuna watu watakuja kugusa kwenye sayansi ya football, Young Africans wametoa somo gani, na mambo mengi mengi ya kiuchumi na kadhalika.
Ndio.
Lakini hao nyota bwana, kwangu mimi msimu huu kama ni kuubonda, ingekuwa zawadi zinazotolewa Mei Mosi za mfanyakazi bora ingekuwa zina shughuli kweli kweli.
Yeah. Ndio. Bana, hao ndio nyota ambao Godlisten Muro amewazungumza kwa uzuri kweli kweli na jinsi ambavyo wamechangia mchango mkubwa kwenye timu hiyo ya Yanga kutwaa champion kwa mara nyingine tena. Lakini wakati unajipongeza kweli kweli na biashara yako ili watu waje wajipongeze vizuri na ubingwa wa Yanga, basi hakikisha unaona Tan Nice ni wazalishaji na wasambazaji wa mapultebo mazuri kweli kweli ya kisasa yenye ubora mzuri na yanapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na mfuko wako. Ndivyo ambavyo tutakuhudumia kwa kukupatia pool table nzuri, bora na ya kisasa. Lakini kama haitoshi bwana, tunakukaribisha ofisini uje uchague kitu roho inapenda. Ofisi zetu zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Ukifika hapo utafika kiwandani, utaambiwa chagua mzigo ambao nafsi yako inapenda na mfuko wako pia unaruhusu, alafu kaeke kwenye biashara yako. Wateja wako wanapiga stori zao za ubingwa huku wakiwa wanagonga keti namna hii bana. Maokoto tunatengeneza vizuri na watu wanafurahia kwenye nafsi zao. Mimi pamoja naye Godlisten Muro hatuna la ziada, tukwambie tu ya kwamba endelea kuwa nasi na kufuatilia vipindi jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Nikupongeza wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako toka tunaianza safari hii mpaka kufika tamati. Godlisten Muro bwana, mimi sina la ziada.
Naam, Zanet Sisco. Bwana, tuko vizuri.
Ndio.
Tuko vizuri.
Sawa, kwa heri.